Bongo Dar es Salaam. Bwana, chapa kipande kutoka kwenye ngoma ya Prof GZ Bongo DSM featuring JD, ambapo ilielezea mambo mengi sana kutoka DSM, kutoka Bongo, au sio bwana? Lakini Bongo kumekuwa kuna story nyingi sana ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram. Hapa tutazungumzia kidogo kuhusiana na issue ambayo inatoka kwa Macvoice, msanii ambaye anatoka lebo ya Next Level pale chini ya Rayvanny. Amekuwa na story nyingi sana kuhusiana na mwanamke, mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Sarah. Wengi hatukumjua Sarah ni nani, lakini stories zimekuwa ni nyingi sana kutoka kwa Macvoice hadi ikafikia hatua akachora things like tattoo na nini jina la Sarah. Wengi wakajiuliza ni Sarah gani huyu, atakuwa Sarah wa Konde Boy, na wengi walijua hivyo. Yeah. Lakini Macvoice amekuja na kuweka sawa kupitia ngoma ambayo amerelease leo, video yake ya ngoma ambayo inaenda kwa jina la Sarah. Nadhani wengi ambao wanaifuatilia, wengi ambao mmeiona watakuwa mmejua ni kiasi gani au ni Sarah gani ambayo anazungumziwa humu ndani, kwa sababu amezungumzia mtoto fulani wa kizungu ambapo tunajua Sarah wa Harmonize ana tattoo na nini na vitu vingine kama hivyo. So design kama ngoma imemlenga moja kwa moja kabisa Sarah wa Konde Boy. And of course Macvoice ameshare kipande cha video yake na ameandika baadhi ya maneno ambayo yamefuatana na video akisema kwamba nimeshindwa kujizuia Sarah, imenibidi niandike nyimbo hii kwa ajili yako, kwa maana najua ujumbe huu utakufikia Sarah. Sikutegemea kama nitakuja penda kiasi hichi jamani. Akaweka emoji ya kulia pale. So tunaweza tukaona Macvoice ameamua kuzama kabisa moja kwa moja kwa Sarah. Of course tayari ana tattoo, lakini pia ameamua hadi kuandika ngoma. Tunajua ngoma sio kitu kidogo kufanya, sio issue ndogo sana kuingia studio. Mbali na studio, hata kama una studio pale Next Level, lakini pia sio issue ndogo kushoot video kwa sababu tu ya mtu fulani. So Macvoice ameamua kuonyesha hisia zake. Wengi wamemponda, lakini wengi pia wamempongeza kwa sababu Harmonize mwenyewe anakuambia hawezi akaficha hisia hata kama yeye ni star. Stories zimekuwa nyingi sana, lakini Ibraah pia at the same time ngoma yake imeendelea kutikisa sana kwa mitandao ya kijamii. Ameongea mengi sana kwa ile ngoma, lakini video kali, chopa kali, wengi sana wameponda kuhusiana na viewers kupanda ndani ya muda mfupi. So hizi hapa ndio story ambazo zina trend kwa mitandao ya kijamii, especially Instagram. And mimi nayekusogezea story hapa naitwa Uncle kama Uncle, it's your boy Petit, na hii hapa ni Abby1 Media. Unaweza kucheck na sisi on Instagram, tuenda kama Abby1 Media. YouTube, subscribe YouTube channel yetu, drop your comment kuhusiana na hizi stories ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii ili tuendelee kwenda sawa, my man. It's your boy Petit, bye bye.